Hata mbili, lakini tumeridhika na hiyo kama itakuja. Na si hawa ndio wanaleta, ni watu wa IEBC ndio walisema, na ni kawaida ni hao. Hata nimeona jana hata mzee Ligale yule alikuwa mwenyekiti mwenye alikuwa alikawa ile ma constituency mpaka hata tukapata moja hii ya South. Walikuwa na utaratibu yao. Chebukati saizi anasema ni hao ndio wanataka kufanya, wacha tuwapatie independent, that is an independent body. Executive weze kuja kusukuma kando. Na BBI ilitoka ilizungumza na nani? Kwa sababu kila area sasa hii nataka mjumbe ndio wapate ile pesa ya constituency. Lakini kukisanyia kona moja yote, you are not fair. Tunarudi ile mambo ya zamani. Ile walisema uchumi, mambo ya economy, hakuna pesa inaenda kwa wale wafugaji. Tunataka pesa ya serikali, taxes ya serikali iende ile ya nini ya 1965 sessional paper number 10 ndio iliumiza watu mpaka sisi napaki nyuma kama saizi. Unaona hapa hata ukipata watoto hapa kuna wengine hata hawana nguo na si kupenda yao. Ni vile waliletwa. Tulienda huko Tiaty juzi. Jeshi inapeleka helicopters wanapiga mtu ambaye hana suruali, hata hana viatu. Hiyo ni ushenzi ya mwisho ya dunia. Badala ya kwenda kuona kwamba tutasuluhisha hii namna gani, kama vile yetu Kibaki alisuluhisha yetu hapa hivi. 1984 Nyayo alitupatia kitu inaitwa Nyundo Operation. Nkaissery ndio alikuwa anaongoza, hakufaulu. Wizi iliendelea. Kibaki akakuja na Dumisha Amani Operation. The same jeshi wale walikuwa wanapiga watu ndio wanakuja kudunga watu hospitali, ndio wanakuja kulima barabara ya hospitali, ndio wanakuja kuwekea watu maji. Kwa sababu sisi watu ya West Pokot tulikuwa tunajisukumia kuingia Trans Nzoia kwa nguvu kwa sababu ya maji. Wakati alikuja kuweka maji Kanyarkwat, tukaweka maji sehemu hiyo yote, hatukuwa na sababu tena kurudi Trans Nzoia. Ndio amani ikatokea. Sisi wengine baraka. Ile katiba iliundwa 2010 ndio ikatokea devolution. Ndio unaona hata saizi kuna tractor ya county imekuja kufuta gari ambayo ilikuwa imekwama mtoni hapo. Ingekuwa bila devolution hatungekuwa na hiyo tractor hapa. Kwa hivyo tunaona kwamba vitu vingi sasa vimetokea. Utaona mahospitali kwa sababu ya county government. Although kuna weakness baadaye tunasema hakuna dawa hapa, tunafanya nini? Hiyo sisi wenyewe tunaulizana. Ile uongozi wa hapa. Tunauliza governor na team yake, wewe unafanya nini? Jinsi pia tunauliza president wa national, yule wa national anafanya nini? Ndio watu wafikiwe. Kwa sababu ya hii mambo ya corruption imezidi. Na ndio bado wakati bado tuna hata wacha implement yote ile ya katiba 2010. For example, equalization fund. Ndio sisi tulipewa wakati mmoja karibu milioni na nini, tukakawa kila constituency tulikuwa tunapata 200 plus. So Kapenguria ikajenga Kanyarkwat dispensary, sasa ni health center. Iko manyumba mingi. Ikajengwa kule upande wa soko. Haijamalizika hiyo ya Creech Hospital dispensary. Ikimalizika itaanza kuwa upgraded health center. Tukajenga mabarabara kama hii. Supposed to be implemented mpaka sasa. Ni nini hii BBI inakuja sasa kusemekana kwamba watafanya kitu kizuri? Mbona mnatudanganya ati tutaongeza pesa ya kaunti mpaka 35 na saa hizi ni 15, wameshindwa hata kuleta hiyo 15. Wameshindwa hata dawa wakati inaletwa hii ya corona na maliza watu. Donors wanaleta pesa. Kufika mali inazimwa na watu wachache. President mwenyewe anatudanganya ati uchunguzi ifanyiwe within 21 days. Baadaye ilisimwa mpaka sasa. Tukajua kwamba kumbe ni familia yao ndio walikuwa wengi kwa hapa ndani. Sasa ni nini atakuja kutuambia ati oh, tunataka kufanya kitu kingine ya kuimprove ya kisiasa? Ati kwa sababu kila mwaka watu wanapigana kwa sababu ya siasa. Nani amepigana? Si ni wale wakubwa wanasiasa ndio wanaokonganisha watu. Na hakuna hatua imechukuliwa. Wangapi walikufa 207 na Raila bado anatembea. Wale wenzake ambao walikuwa pamoja bado wanatembea mpaka saizi. Hata unaona vile manyumba ya watu yanabomolewa, mashamba yanang'olewa. Maskini ndio bado anaendelea kuumia. Hii BBI itakuja kusuluhisha kitu gani? Mungu ameanza sasa kujibu. Kwa sababu walikuwa wamesukuma counties mpaka wakaanza kutoa Kupitisha. Kidogo ikajulikana kwamba kumbe uongo. Makaratasi tofauti ndio yanatumwa. Na kwa sababu ya ile msukumo, mtu MCA anaona kwamba isipotengeneza naweza kumalizwa. Kama hapa sasa Kapenguria, West Pokot. Unaona governor anaenda ndani hapo. Unaona mjumbe chairman ya roads Pkosing anaenda kusimama hapo ndio aone nani atasema no, kwa sababu umetumwa na masters yao kutoka Nairobi kuja kuangamiza wale watu wako chini hapa hivi.
Hiyo ni kweli.
Kwa nini watu wasiwe na uhuru yao? Mtu aseme ngine no, ngine aseme yes. Sisi tunasimama kura wakati mwingi. Niko na opponent yangu hata saizi wanatembea, lakini ni haki yao na ni raia ndio ataamua ni nani atakuwa. Kwa nini unataka finya watu? Kwa hivyo sasa ndio imetokea sasa maneno tunaambiwa sasa kesho kutwa tuende. Si mbaya. Tutaenda na kwenda kuangalia. Hii serikali ni yetu. Sisi ndio tuliweka uhuru pale mwaka nyingine na sasa. Na tunashukuru Mungu amemsaidia mpaka mahali amefika. Mungu alisaidia Moi mpaka akaretire. Mungu akasaidia Kibaki ambaye alifanya maajabu. Hata kila mtu anaongea wakati Kibaki alikuwa uchumi ilikuwa juu. Akaretire. Hata kwake, hata kwa ofisi yake tuliweka pesa kila yao ya Moi. Sasa ndio wakati alienda ndio ikasimama. Lakini jeshi bado wanamsaidia kulinda hata kaburi peke yake. Ya Kenyatta zamani kaburi bado yuko analindwa na jeshi. Kwa sababu ya heshima ya Wanakenya. Wanaheshimu viongozi wao wale ambao waliongoza nchi. Tunataka Uhuru pia aende aanze kutengeneza ofisi yake. Yeye ni rafiki yangu, tumekuwa naye hata ndio hata alikuja kunifanyia kampeni kaenda parliament. Tutakuwa namtembelea, tunaenda kunywa supu yetu hapo. Sababu yetu naye miaka zingine tutaenda retire pia, tutaenda na tukizungumza na kusema hiyo watoto wanakuja nyuma wanafanya na maana. Aende vizuri. Ano? Kapkana jano. Yo sukuli ya.
Ndio chembe yo kwa soju. Ya wasiwa ya morgetoni.
Kije kita na skuli. Inyo mi karibu ya. Na tomi ya sema kianga. Ya
Nilikwambia asubuhi, nilikwambiaje asubuhi? Wewe jamaa mara huyu jamaa anakula vitu yake. Hawezi amka.